Ninakushukuru sana. Naitwa Tyson Ibrahim Chacha. Ninakukaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vingi ambavyo tumekuwa tukiwasiliana katika hali nzima ya kuhakikisha kwamba tunaelimishana, tunatiana moyo na tunahimizana katika mambo fulani hivi ya muhimu yanayoyahusu maisha. Asante wale mafollowers zangu wale wa Instagram. Ukiingia Instagram Tyson Jack utanipata pale, ni follow, utakuwa unapata video nyingi ambazo huwa nazirelease baada ya muda fulani hivi na za muhimu sana. Lakini pia pale Twitter ukiandika @Tysizo au Tyson Jacob pia utapata video nzuri sana ambazo zinatoka kwangu na ambazo zina maana ya kutia moyo na kusaidia katika maisha haya na vitu kama hivyo. Lakini pia katika Facebook ukiandika Tyson Ibrahim Chacha utanipata. Asante sana wale ambao wameendelea kusikiliza, wale ambao wameendelea kunitia moyo, lakini pia wale ambao wameendelea kuniandikia katika Facebook, inbox zozote zile, ili mradi tu mna appreciate kile ambacho nakifanya. Asante sana. Na leo pia ni siku nyingine, nichukue fursa hii kuongelea kuhusu mambo fulani hivi. Huu ni msukumo ambao umetokea kwa watu wawili. Mmoja ni ndugu yangu ya karibu sana na amekuwa akipata shida fulani hivi, na shida hizi zinatokea kwa ndugu wa karibu kabisa. Lakini mtu wa pili ni mtu ambaye ndugu zake ni sababu au kikwazo cha yeye kutokusogea mbele. Labda niongelee kuhusu habari namna ya kuishi na ndugu na namna ya kuwachukulia. Ndugu ni watu wa muhimu sana. Ndugu ni watu wa muhimu sana. Kila mtu ana ndugu. Yule mtu ambaye hana ndugu, kiukweli hana furaha kama ambavyo wale watu ambao wana ndugu. Ingawa pia wale ambao wana ndugu muda mwingine wanageuka na kuwa shida na kuwa tabu na kuwa changamoto. Lakini ukitaka kugundua uzuri wa ndugu, ukipata nauli, hebu safiri nenda Rwanda. Ukienda Rwanda, nimekutana na baadhi ya watu wengi sana, marafiki zangu wa Rwanda ambao ndugu zao wengi walifariki katika yale mauaji ya kimbali mwaka wa 1994. Unamkuta mtu hana shangazi, hana baba mdogo, hana babu, hana, yeye yuko peke yake kama yeye. Labda akiolewa au akioa ndio anaanza kupata familia, yule mwenzi wake anakuwa mtu wa kwanza na watoto ambao Mungu atawabarikia. Kwa hiyo ninachotaka kusisitiza ni kwamba ndugu ni watu wa muhimu sana, lakini ndugu sio watu wa kupatiwa nafasi kubwa sana pale ambapo unafikiria wanaweza kukosea. Kuna wakati mwingine ndugu wanaweza kuwa vikwazo, wanakushauri vitu ambavyo inawezekana viko kinyume na utaratibu. Kuna wakati mwingine ndugu wanasisitiza katika mila na wanafikiri kwamba kuifuata ile mila ni kuwa mzalendo katika jamii yako, lakini ukweli ni kwamba unapoteza uhalisia wa ustaarabu wako. Kuna wakati mwingine ndugu wana kwa sababu tu unafanya kitu fulani ambacho sio kizuri, I mean, ni kizuri na ambacho kinaonekana kina maana sana kwenye jamii yako au katika maisha yako, vitu ambavyo umejipangia we mwenyewe. Sasa wakati mwingine utakuta ndugu wanakuwa disappointed, wanakuwa jealous, wanakuwa jealous oriented, wanakuwa na wivu na they envy you kwa sababu kuna hatua fulani hivi unaipiga. Na pia kuna wakati mwingine wale watu wazuri na wale watu ambao wanaheshimika katika jamii na wanatambuliwa mchango wao mkubwa kwamba ni wa maana sana, huwa wanapata changamoto za kutopendwa na kuto kuonekana kama ni watu wazuri kwenye jamii na ndugu. Ninachotaka kusema ni kwamba haya ambayo yanakutokea, hizi changamoto ambazo unazipata kwa ndugu zako, wewe sio wa kwanza. Wapo watu wengi, visa vingi ambavyo naweza kuvielezea hapa, lakini mtu ambaye anafahamika kuliko watu wote ni Yesu. Yesu alikataliwa na ndugu zake. Alikataliwa na ndugu zake. Katika mji ambao alikuwa anaishi, Yesu alikataliwa pale. Okay, mama yake na baba yake walimpenda kwa sababu baba yake alimshirikisha kwenye kazi zake ambazo alikuwa anafanya, kazi za useremala. Mama yake pia tunaona alikuwa mstari wa mbele sana kuonekana kuonyesha mapenzi ya mama. Wakati Yesu anafundisha, mama yake alikwenda kumtafuta pale ambapo Yesu alisema ndugu zangu na mama yangu ni wale walisikilizalo neno la Mungu na vitu kama hivyo.
Lakini pia siku Yesu anakufa, mama yake Yesu alikuwepo na alikuwa akilia kule msalabani. Kwa hiyo baba na mama sio rahisi sana wakugeuke, sio rahisi sana, sio rahisi sana. Lakini ndugu wengine ni rahisi sana. Kwa hiyo inanipa pia nafasi ya kuenda mbele katika maisha ya Yesu. Huyo huyo alikuwa ndugu zake, alikuwa na baadhi ya ndugu zake, na Biblia na vitabu vya theolojia vinaonyesha kwamba Yosefu ambaye alikuwa ni baba yake na Yesu alikuwa na watoto wengine. Kati ya kaka yake mmoja na Yesu alikuwa anaitwa Yakobo. Nafikiri ni wale kati ya wale viongozi waliokuwa katika kanisa la awali la kwanza, lile kanisa la mitume baada ya Yesu kupaa. Yeye alikuwa mzee wa kanisa. Yule alikuwa ndugu yake na Yesu. Sitaki kueleza zaidi, lakini ninajaribu kuimagine tu kwamba inawezekana hata wakati ambako Yesu akikuwa akiwa maarufu, akifanya vitu vizuri, na hisi hata wakati mwingine walivyokuwa wakikaa, maybe hata wakati ule, maana katika vitabu vya roho ya unabii pia vinaeleza jinsi ambavyo Yesu alikuwa mtu mzuri, na hisi hata kuna wakati mwingine Yakobo alikuwa na mkoa, bwana mdogo vipi, anampiga hata kofi kidogo, hata teke kidogo na vitu vingine kama hivyo. Sitaki kwenda huko zaidi, it sounds like ninachonganisha, lakini nataka nikupatie tu mifano mingine pia kwamba watu ambao wamefanikiwa sana ni watu ambao wanatoka kwenye familia ambazo ni duni na watu ambao hawakuwa na company yoyote kutoka kwa ndugu zao, na wakati fulani walivyoanza kufanya vitu vya maana walionekana kama hawafai, walionekana kupuuzwa. Watu wakubwa wakina Bill Gates, wakina Steve Jobs, watu ambao waliacha masomo yao ya vyuo vikuu na kuanza kufanya mambo yao ambao pia yamebadilisha dunia. Wakati wanafanya hivyo, wazazi na ndugu hawakulipokea vizuri ile jambo, lakini sasa hivi tunaweza tukaona mambo makubwa ambayo yanafanywa na watu kama hawa. Kwa hiyo kitu ambacho nataka niongee ni kwamba hata kama ndugu watakuwa na mtazamo hasi kuhusu wewe, inapaswa ufikirie kitu kimoja kwamba nini hatima ya maisha yangu? Nini hatima ya kile ambacho ninaamini kwacho? Nini hatima ya kile ambacho ninategemea kukipata? Nini hatima ya maisha yangu kwa ujumla? Je, ndugu zangu wana nafasi gani katika maisha yangu? Sisemi tusiwaamini, sisemi tuwapuzie, sisemi tuwachukulie kawaida. Heshima yao itabaki kuwa pale pale. Lakini jambo la maana ni kwamba je, wana mchango chanya katika maisha yetu? Na michango hii inaweza kupuuzwa kama itaonekana iko katika hali ya hasi. Na popote, vyovyote vile ambavyo watafanya, vyovyote vile ambavyo watakufanya uudhike, vyovyote vile ambavyo watakudisappoint, mwisho wa siku just ask yourself, ninakwenda wapi? Je, nitafika? Unafikiri unawahitaji wao kufika? Nitoe pendekezo, unamhitaji Yesu, unamhitaji Mungu ili uweze kufika huko unakofika. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, Allah, Mungu, Yesu Kristo ni ngome yako na yuko pembeni yako wakati ambapo unamhitaji aweze kufikisha kule unakotaka kufika. Asante, pata muda mwema wakati unapotafakari maneno kama haya. Ubarikiwe sana.
Umemaliza?